Lakini utawakuta watawala ambao wanatekeleza, wanatembea kwenye kanuni na nini na sheria na taratibu za nchi, wanawaelekeza watu, wanawasaidia ili hawa watu wanapofanya mambo yao wasiende kinyume naye. Na hawa watu wanapewa kiapo, wanaapishwa. Askari ameapishwa na hawa wamefanya nini? Wameapishwa. Sasa ninahama, ninaenda kwenye ulimwengu wa nini? Wa roho. Sema amina. Hivyo hivyo unavyoona kwenye ulimwengu wa mwili na kwenye ulimwengu wa roho ni hivyo hivyo. Kuna maamuzi kule ambaye kazi yake ni kuhakikisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anakuwa chini yake kwenye mambo ya serikali, lakini kuna ambaye anahakikisha anakuwa chini yake kwenye mambo ya chama, ili rais asifanye maamuzi anayoyataka kwenye chama au kwenye serikali. Kuna roho, kuna mapepo ambazo zina nafasi sawa na yeye. Kwa hiyo kuna rais wa kimwili na kuna rais wa kiroho. Kuna mtu unanielewa sawa sawa? Kuna mwenyekiti wa chama tunayemuona na kuna tusiyemuona. Wale tusiowaona wakiwa na nguvu kuliko tunaowaona, lazima tupate madhara, kwa sababu watamwamuru rais afanye sawa sawa na wao. Kwa hiyo tutalalamika, tutabaki tunalia na rais wetu, lakini kuna roho ya ajabu inayomlazimisha afanye yale anayoyafanya.
Amen.
Kuna watu wanakombolewa watalisaidia taifa kwenye mafundisho hayo, nyosha mkono hivi. Bwana asifiwe.
Amina.
Tunamuona rais kwa macho ya nyama. Nilikuwa naomba siku moja, nilimchukia Magufuli. Subiri niongee. Nilimchukia sana kwa mwili, lakini baadaye kuna ujumbe ukanijia. Sema wewe ni mtumishi wa Mungu. Nikasema ni mtumishi wa Mungu lakini amekosea. Ikaja tena, wewe ni mtumishi wa Mungu. Nilikuwa naomba kanisani. Wakati ninaomba nikaletewa, niko kwenye maombi rohoni, sio kwenye mwili. Nikaletewa viti vitatu, viti sio watu, viti vitatu. Kiti cha rais, kiti cha jaji mkuu na kiti cha spika wa bunge. Alafu sauti inaniambia acha kuombea vitu vingine, ombea hivyo viti vingapi? Vitatu. Sasa kiti cha rais si ndio kama Magufuli, lakini sauti inaniambia unamuona Magufuli pale? Hapana, ombea hicho kiti. Hey. Bwana asifiwe. Nilipoanza kuombea viti, ninaomba kwa ajili ya kiti cha rais, naomba kwa ajili ya kiti cha spika wa bunge, naomba kwa ajili ya kiti cha jaji mkuu. Nikaona kuna nguvu za ajabu ambazo zimezunguka kiti. Rais hayupo, lakini kuna nguvu zinazunguka kiti, kuna mamlaka zinazunguka kiti. Na alafu sauti ikanijia kwamba rais akija kukalia hicho kiti, maana yake maamuzi anayoyafanya, hizi mamlaka zinazozunguka ndio zitakazoamua rais afanye nini.
Amen.
Ngoja nirudie hayo maneno.
Amina.
Kuna watu hamjanielewa. Nilikuwa rohoni, yaani nilichukuliwa kwenye ulimwengu wa roho. Sasa naonyeshwa kiti ndio hiki. Wangapi? Ngoja nitoe mfano. Piga makofi, nimekuwa mwalimu kama John Kalimaya. Haleluya.
Amina.
Hiki ndio kiti. Hakina mtu, si unakiona?
Amina.
Lakini hicho kiti ni cha mwenyekiti wa chama na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania unayemfahamu. Hicho kiti hakina mtu. Lakini kiti hicho mahali popote kitakapokuwepo kina nguvu inakizunguka, kina mamlaka inakizunguka.
Amina.
Chenyewe wewe haupo. Uchaguzi unafanyika kwenye chama, hicho kiti kina mamlaka tayari ipo. Kuna dua zimeshafanyika kwenye kiti. Wangapi mnanielewa?
Amen.
Rais hajafika bado. Rais anapofika hana mamlaka ya kusema hiki kiti nibadilishie. Anatakiwa kalie hiki kiti, lakini tayari kina roho za ajabu, kina mapepo, kina majini, kina roho za kuzimu zinakizunguka kiti kila siku. Akija kikaa, amekaa, ni nani anayekifahamu kiti kati ya huyu aliyekuja leo na zile nguvu zinakizunguka? Wangapi mnanielewa?
Amina.
Maana yake akija kikaa hapa, Lazima zile nguvu ziongoze maamuzi yake, sio maamuzi yake yaongoze kiti, no. Yeye afuate kiti. Nani wa kumsaidia rais? Ni watu waliookoka, ni watumishi wa Mungu. Wanatakiwa waombe kwa jina la Yesu, zile nguvu siondoke, rais abaki mwenye akili timamu, mwenye maamuzi sahihi, sahihi ndio sawa, maamuzi sahihi, ili aweze kuwasaidia Watanzania.
Amina, amina.
Wangapi mnataka kusaidiwa na mizimu na mapepo? Sasa mbona kiti cha rais hamkiombee? Jaji mkuu anamwapisha rais, si kweli? Si anamwapisha rais? Lakini kiti cha jaji mkuu kimezungukwa na maroho, kimezungukwa na mapepo. Hata kama jaji mkuu hayupo, lakini kuna nguvu zinafuata kiti. Ili umkamate mtu, kamata kiti chake, atakuja atakaa tu. Wangapi mnanielewa?
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa kwa nini maisha yanatusumbua? Niende kwenye somo nimalize. Kwa nini maisha yanatusumbua? Kwa nini tunashindana? Kuna wakati unaweza kuwa unashindana ushindi. Mimi ni mshindi, ushindi. Bali nimeokoka, nampenda Yesu. Mimi ni mshindi, ushindi. Alafu shetani anacheka. Anasema ni mshindi, hajaenda kwenye kiti. Subiri hayo maneno afike kwenye nini? Kwenye kiti, tuone kama atayasema. Ukikutana ukikaa kwenye kiti, nguvu inakuja. Ukitaka useme mimi ni mshindi, nguvu zimeisha. Ongea mimi ni mshindi. Sasa nani wa kumsaidia rais? Nani wa kumsaidia jaji mkuu? Maana hawa ndio wamebeba maisha yetu. Bwana asifiwe. Hawa ndio wamebeba maisha yetu. Kama soko la Mwanjelwa liweze kuwasaidia vijana, lazima hawa wafanye maamuzi mazuri. Lazima watawala wawakilishi wao kwenye mtaa wa Mwanjelwa wajue umuhimu wa watu wanaofanya biashara, na kila mmoja afaidike, hawa waelewe. Lakini wametawaliwa na nguvu za ajabu. Unafanya biashara kwenye eneo ambalo mtawala ni shetani, ni pepo. Ni kweli unasema lazima nitoboe, lakini ili utoboe lazima hizi nguvu ziondoke. Wangapi wananielewa? Waseme amina kwa jina la Yesu. Zisipoondoka hutoboe, utatoboka.
Amina, amina.
Utoboe. Kwa nini kwamba utatoboa kama nguvu zipo? Utoboe. Yaani kwa nimeokoka lakini sielewi kilichonitokea. Huelewi, hata huelewi kilichokutokea, huelewi. Sema amina kama unanielewa. Bwana asifiwe. Sasa nimalizie kwa kukupa tahadhari. Bwana asifiwe. Acha kuwachukia watu. Umechelewesha huduma. Nilikutana na mtume mmoja, mtume. Mitume wengi Tanzania saa hizi paka vurugu. Wanatumwa, sijui nani anayewatuma wengi hivi.
Amina.
Wengi sana. Lakini hatuna namna kwa sababu tunamtumikia Mungu, tuliitwa na Mungu, hatukuitwa na mitume. Kwa hiyo waache wafanye kazi yao.
Amina.
Kama sio wa kweli, ukiabudu kweli, ukiomba kweli, wataruka na uongo wao, watapotelea kusiko kujulikana. Lakini sio wewe utawaambia wapotee, Mungu atawapoteza mwenyewe. Ongeza makofi kwa Yesu. Sio wewe utakayewapoteza. Kwa hiyo tumechukiana bure. Sasa ya kuwe. Kuna sehemu nilienda ninapohitimisha. Yule mtumishi akaniambia zungukia, ninaomba uzungukie watu. Mimi nilikuwa nashuhudia, sawa? Sasa kumbe ninaposhuhudia nakutana na washirika wake wengine walisha rudi nyuma. Nikaongea nao, wakasema tuko tayari kurudi wapi? Kanisani. Natakiwa nirudishe jibu. Samahani baba, niongee madhabahuni hii. Amen. Natakiwa nitoe jibu kwa nani? Kwa pastor, maana nimetoka kushuhudia mtaani, kuna watu wamesema wanataka kurudi wapi? Kanisani. Ninapomwambia fulani amesema yuko tayari, Jumamosi anaanza kuja kanisani. Malaya! Malaya yule! Sasa nikapata wakati malaya aende wapi sasa? Wapi kwenye usalama, kule aliko au kanisa? Wapi atakakopata msaada? Ila sasa nilipata wakati mgumu, maana ndiye aliyenialika. Sasa naanzeje kwanza kumwambia wewe lazima malaya waje kwako? Naanzia wapi? Amesema yule alikuwa hapa ameshindikana.
Haya, nikanyamaza. Lakini kwa sababu alinielewa, alisema ataanza Jumamosi na siku hiyo ni Ijumaa. Kwa sababu alinielewa, siku ya Ijumaa nikashangaa kwenye mkutano, huyu amefika. Ameshaanza kuja, alisema Jumamosi, ameona nimemuelewa mtumishi, ngoja nianze tu leo Ijumaa. Amekuja. Sasa nilipomwona nikasema Mungu wangu, kama watu wengi wanajua huyu ni malaya ameshindikana, hizo taarifa zimeenea, wataanza kumshambulia leo leo tena nikija nifanye kazi nyingine ya kumleta. Wangapi mnanielewa? Maana ni kweli ni malaya, ni kweli ameshindikana. Hapa ni makimbilio.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ninaomba acha kumchukia mtu anayekukosea, utafanikiwa. Narudia, acha kumchukia mtu anayekosea. Mpende, msaidie, shindana na nguvu inayomsababisha akosee.
Amen.
Utafanikiwa. Sisemi atafanikiwa, nazungumza na wewe, utafanikiwa wewe.
Amen.
Haya maneno nirudie mara 10. Acha kumchukia mwanadamu anayekukosea. Wewe usipomchukia, ukampenda, ukamwombea, ukamwambia samahani, naomba nikusaidie jambo, njoo kunywa Pepsi. Kama anakunywaga Pepsi, mpe Pepsi. Mwambie kuna jambo nataka nikusaidie. Hii kunachokifanya, ongea naye kwa uzuri. Kama alitegemea utamtukana, ukaongea naye vizuri, si ndio? Umempata. Bwana asifiwe.
Amen.
Atarudi njia nzima anasema, hey, yani hawa watumishi, mbona alikuwa ananichukia? Ni nini kimemtokea? Au alikuwa ananitenga? Kesho anakuta unatabasamu naye. Kesho anakuta unaongea naye. Wangapi mnanielewa? Kesho anakuta unaenda naye vizuri. Nini kitakachokuja kutokea baadaye? Utamuona taratibu mwenyewe alikuwa mvivu kanisani, anaanza kuja kanisani. Maana kuna mtu anamuelewa, kuna mtu amemsaidia, kuna mtu amemkomboa, anaona hapa ni mahali sahihi.
Amen. Amen.
Makanisani tunakimbiwa saa hizi, pastor. Watu wanaenda kwa mitume na manabii, kuna faraja huko. Mtu anapiga mkwara, anapiga mkwara, anapiga mkwara, alafu anawagawia na hela na miujiza, anawagawia na mafuta, anawagawia. Anawauzia watu 80, 20 anawagawia. Sisi huku wengine ameonyeshwa na Mungu msituni kule, hajui hata namna ya kuliendesha kanisa. Msituni kule hajui hata hajajifunza kwa, na hayuko tayari kujifunza kwa wachungaji wengine. Anakuja, Bwana amesema na mimi. Yaani hapa wote ni mapepo, wote, wote, wote wachungaji hapa ni mapepo. Mimi peke yangu ndio mchungaji. Na mimi ni pepo. Pastor Hasunga, mimi pepo mimi. Mtanyoka na wewe, ila sasa sio kimwili. Bwana asifiwe.
Amen.
Tuwapende ndugu zetu.
Amen.
Tutashinda vita.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna jambo natakiwa nilifanye ninapomalizia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuwapende ndugu zetu. Watoto wangu hawa msiwaone hawa. Kuna wakati walikuwa wanachukiana, maana ni vijana wote damu mbichi kabisa.
Amen.
Mlezi wao tu hapa ndio mkubwa. Njoo mzee wa kanisa. Huyu ndio mkubwa. Yuko wapi? Yuko kubembeleza mtoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ana watoto wengi hivi. Wangapi? 8. Ana familia kubwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Walikuwa wanagombana sana. Unajua makanisa tunayoanza haya yanataka hekima kubwa. Na unaweza ukafikiri ni mchungaji, anza. Baada ya miaka 10 ndio unagundua kwamba sasa ndio mchungaji. Yaani kwanza unakuwa field, unakuwa chuo. Vile unaanza changamoto unakutana nazo unaziona rahisi. Si una watu watatu, subiri waongezeke. Wengine ndio wanaanza kubakana kanisani. Alafu wewe ndio mchungaji. Mapepo, sio mapepo. Hapana. Wana changamoto, wana roho hao.
Amen.
Amen. Wengine wanaiba, wako kanisani, unachanganyikiwa. Yaani watu wanasema hey, kanisa la wezi. Waliiba simu kanisani kwangu. Si mnakumbuka wanangu? Watu wawili wamekuja wa mama, mpaka saa hizi nawakumbuka, mwe wangekuwa washirika wangu. Wamekuja kanisani, wamesukuma wenyewe, wamekaa kwenye viti. Simu ikapigwa. Alafu aliyepiga alikuwa na yeye ni mgeni, yani wameingia na yeye ameingia siku hiyo, akaondoka na simu.
Amen. Amen. Amen.
Sasa mimi najigamba kweli madhabahuni, wewe washirika wangu sio wezi, si nini? Lakini najiuliza huyu mgeni hapana, kwamba mgeni amechukua simu, wamesahau. Hey, alafu mtoto wa nani?
Semeni tu, si tunajifunza mtoto ana mtoto wa mchungaji basi. Mchungaji wa wapi? Wa Uyole. Kapiga simu ya mtu kanisani, kakanisa kenyewe kadogo, tuko watatu bwana. Yaani na nyenyekea mimi, yani nasema Mungu, hawa ndio wakujengea msingi, asante Bwana umenipa hawa. Hey, wanaongezeka wakaibiwa simu. Lakini sikumchukia mtu. Amen. Nikasema mimi najua ninyi sio wezi. Na kama kuna mtu ana roho ya wizi na yupo kanisani akigundulika, sisi tutadili na ile roho aache wizi. Amen. Nyie sio wezi, si ndio wanangu? Bwana Yesu asifiwe. Wangapi mmenielewa? Namshukuru Mungu. Saizi nilikuwa nawasema jana, nasema wewe ulikuwa ulipokuwa unachemka, ulianza yani ulikuwa unafukuzia mabinti mpaka kichakani. Uongo kweli? Si tuliongea wanangu wazuri? Amen. Na wewe hivi. Na wewe asa baba kweli kweli. Na wewe hivi kweli.